Ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kujifunza wema ndani ya ubaya. Kila kitu kizuri ambacho mwanadamu anakihitaji, anakitamani hapa duniani kimefungwa katika package ya ubaya. Haleluya. Kupitia mahali unapata kitu kama matatizo, kuna mambo mabaya unaona yanakuandama, kuna vitu ambavyo unaona vinakuandama, ukiangalia kwa macho yako unaona kwamba ni vitu vibaya. Kuna upinzani, pengine mbele yako kuna watu wapo kwa ajili ya kukupinga kwa jambo ambalo wewe unaona lingekuwa ni mafanikio kwako. Bwana asifiwe sana. Ujue kwamba katika ubaya huo na ubaya wa hao watu, ndani yake kuna siri ambayo imefichwa, ambayo Mungu anaiona kwamba ni wema. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 45 tutaanzia ule mstari wa kwanza. Twende kwa Yakobo. Ikatokea wakamchukia Yusufu. Yusufu akatika katika mazingira magumu. Bwana asifiwe sana. Katika picha inayoonekana ilionekana kwa kile walichomfanyia, walimfanyia ubaya. Bwana asifiwe sana. Ilibidi apite katika mahali pa kuteswa, pa kuumizwa, pa kufanyiwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanandugu walipokuwa wakimfanyia mabaya, waliona kwamba ni kawaida, wao wanafanya kwa ajili ya kumkomesha. Bwana asifiwe sana. Lakini katika kuyafanya mambo hayo, ndani yake kumbe kuna wema wa Mungu ambao Mungu ameuweka. Haleluya, ili kwa baadaye uje udhihirike. Lakini kabla ya hapo, Yusufu akapitia mazingira magumu.